Watano tu wa kigeni, lakini pia wakaongezwa mpaka kufika 12. Hiyo ni kanuni imeundwa ili wachezaji waweze kusajiliwa wenye ubora. Na nakumbuka kipindi kile walikuwa wanasema kwamba mchezaji anayesajiliwa kutoka nje awe anacheza timu yake ya taifa. Just imagine. Kwa kama mchezaji hachezi timu ya taifa, otherwise atoke kwenye mataifa mengine makubwa, labda anatoka Uingereza, anatoka Brazil, anatokea Argentina, lakini anacheza hata akicheza championship ya kule, huku kwetu ni sawa na ligi kuu. Kwa hiyo ilikuwa ni design kama hiyo, na tumeona ukuaji umetengeneza kitu hicho ambacho tunakiona leo.
Kwa maana yake mabwanyenye waendelee kuinvest katika vilabu hivi vya Tanzania ili kuona siku moja tunaleta ubingwa hapa nchini kwetu wa klabu bingwa ama shirikisho.
Yes, unajua kwa nafasi ambayo ipo Simba, Yanga, Singida Black Stars, Azam FC, kuna namna ambavyo wametengeneza legacy. Sasa wanaanza kutengeneza legacy. Sasa ukishafuzu fuzu mara kwa mara lazima ufikirie ubingwa. Kwa mfano sasa hivi Simba Sports Club baada ya kupambana kwa siku nyingi, baada ya kufanya kazi kwa muda mrefu, sasa Simba Sports sasa hivi hawawazi, hawafikirii.
Suko na wewe sogea hapa kabisa.
Sasa hivi Simba Sports hawafikirii kucheza robo finali.
Ndio.
Wanafikiria nusu finali then final. Wanafikiria hiko kwa sababu wameshafanya hivyo mara kadhaa. Wameona kama inawezekana kucheza makundi mara kwa mara, kucheza robo finali mara kwa mara. Kinachofuata sasa ni nini? Ni kucheza hatua ya finali then kuwin hiyo kombe. Hiyo ndo hatua za ukuaji wa mpira na inawezekana. Hatuko mbali sana kwenda kufikia huo ubingwa.
Sawa, tumeona Dar es Salaam Young Africans wakimtambulisha kocha mpya baada ya Mabedi kumpa kama caretaker. Kocha ambaye amekuja ni kocha namna gani kutokea Ureno?
Yes, ni kocha ambaye Young Africa walikuwa wanatamani kuwa na kocha kama huyu kwa sababu ya ubora wake, lakini pia kuaminiwa kwenye taifa kubwa kama la Angola. Kuwa mwalimu wa taifa kama la Angola sio jambo dogo. Kwa hiyo hichi ambacho amekifanya Young Africa nafikiri ni jambo la kwanza. Unajua kocha yote anayekuja akiwa mpya, kila mmoja atampenda. Lakini akishasoma CV yake anaweza kusema anaweza kupata mashaka. Na wakifuatilia kwa CV yake ni mwalimu ambaye amefundisha sana timu za taifa kuliko vilabu. Hapo ndo unaweza kuanza kufikiria upande wa pili, lakini haimaanishi kwamba kufundisha timu za taifa hawezi kuwa bora pia kwenye vilabu. Unajua utofauti kwenye timu ya taifa ni kwamba unapata wale best players ambao wamefanya vizuri kwenye ligi yako au ambao wanafanya pia nje ya ligi yako, lakini ni wazao wa taifa hilo. Lakini klabu na option ya kusajili wewe mchezaji ambaye unamtaka yoyote, kama tu klabu inakupatia fedha na kufanya usajili. Kwa hiyo hapo tunakuja kuangalia akili ya mwalimu sasa, namna ya uendeshaji wa timu, namna ambavyo anaweza kaifanya timu yake ikawa ya ushindani. Hapo ndipo ambapo lipo. Sasa Young Africa wana huo uwezo wa kumleta mchezaji yoyote ambao wanamtaka, lakini pia wana timu ambayo inaweza kashindana kwa vyovyote vile. Sasa kitu cha msingi ni kwamba wanaendaje kwenye michuano. Wanataka mwalimu ambaye ana vision na malengo makubwa ambayo wao wanayataka. Kwa hiyo huyu mwalimu mimi sina mashaka naye, labda mpaka nianze kumuona uwanjani namna ambavyo anaweza kustudy mchezo na then akaipatia mafanikio Young Africa.
Sawa, usiondoke. Nazungumza hapa na Mwina Seif Kaduguda kwa kile ambacho nchi yetu imekifanya. Timu nne Mwina Seif Kaduguda zimekwenda katika hatua ya klabu mbili, klabu bingwa mbili shirikisho. Kwa upande wako umelipokeaje kama nchi yetu ya Tanzania?
Kwanza kwa Mtanzania yoyote kama mimi ambaye nimekuwepo kwenye michezo kwa kipindi kirefu mno, ni jambo la kumshukuru kwanza Mungu na ni jambo la kujipongeza sisi wenyewe wa Tanzania na kuwapongeza viongozi wa timu zote nne ambao wamefanya maandalizi, na kwa mara ya kwanza katika historia ya mpira wa nchi hii timu zote nne zinakwenda hatua ya makundi, ni kwa mara ya kwanza.
Kwa Kaduguda, kwa hichi ambacho kimefanyika kwa mara ya kwanza kama ambavyo unakiri, unaona sasa kuna harufu za walau timu mojawapo kurejea kuipa heshima Tanzania kwa kupata kikombe, aidha leo la klabu bingwa ama shirikisho. Kwa hivi kwa mwenendo huu ambao tumeanza nao.
Kwanza niseme sisi tuna shida ya management kwenye klabu zetu. Na huku tulikotoka ni kwepesi kuliko tunakokwenda. Yaani kwa michuano inayosimamiwa na kuendeshwa na Shirikisho la Soka la Afrika CAF, kadri unavyoanza awali, unakuja raundi ya kwanza, then unaenda makundi, ndivyo ugumu na timu unazokutana nazo kule mbele zinakuwa ni timu ambazo ni ngumu kuliko kule ulikotoka.
Kama tunakokwenda ni kugumu, kama ambavyo nasema ni mzoefu katika michuano hii mikubwa wakati unaongoza Simba. Nini hasa ambacho wanapaswa kufanya viongozi wa vilabu mbalimbali kuhakikisha kwamba tunakokwenda ni kugumu, lakini kwa kurahisi walau fainali ama kurejea na kikombe?
Moja ya kitu ambacho tunatakiwa kufanya, labda mimi niombe nimshauri Rais Samia Suluhu Hassan, nina hakika CCM, mgombea wa CCM atapata nafasi ya kuwa rais kwa kipindi kingine cha miaka 5, si ndio?
Ndio.
Atuanzishie chuo kikuu cha michezo.
Tutengeneze viongozi wetu kutoka hapa hapa nyumbani.
Yes, kwa sababu mpira wa miguu hauwezi kukamilika kwa kuwa na kocha mzuri. Yaani kocha ana science ya mpira. Kocha huyu anatakiwa sasa awaambukize sayansi ya mpira wachezaji wa timu yake, lakini viongozi hawako kwenye sayansi ya mpira, maana tayari kuna tatizo hapo. Sayansi ya mpira haijakamilika kwa sababu viongozi ni sehemu muhimu sana ya klabu yoyote duniani. Kama ukiuondoa uongozi, hata kocha hatapatikana na wachezaji bora hawatapatikana. Kwa hiyo tunamshauri mama yetu mpendwa Samia Suluhu Hassan, mgombea wa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu kwa hali ilivyo, ninavyoona mimi, mgombea wa CCM ana nafasi kubwa ya kuwa rais wa nchi kwa miaka mingine 5 ijayo.
Ndio.
Kwa hiyo tunaomba, mimi naomba kama mzoefu kwenye tasnia ya michezo hususan soka, atuanzishie chuo kikuu cha michezo.
Yes.
Sasa ili kiwe kinafanya kazi vizuri na tupate watu wenye uweledi wa michezo, kwenye form 5 na form 6 kuwe na mchepuo wa michezo.
Ndio. Kumbe tuanzie kwenye grassroots huku chini sasa.
Yes, ndio maana yake. Yani ya maandalizi yafanywe, yani zile combination kwa yani zile combination, kwa mfano PCB, Physics, Chemistry na Biology, au EGM, Economics, Geography na Mathematics.
Ziwepo. Ndio.
Sasa iwepo combination ambayo inaweza ikawa ina tasnia ya soka au michezo kwa ujumla, kwa sababu soka itaingia kwenye michezo.
Ndio.
Kama vile PCB anaenda form 5 na form 6 anasoma biology, kwa sababu biology inahusiana na mwili wa binadamu.
Ndio.
Anasoma pengine na physics, lakini na football au basketball.
Iwepo.
Yani uwepo mchepuo. Nakupa mfano PCB, physics, chemistry na biology.
Na biology.
Sasa kuwepo pengine SBP, sports, biology na physics.
Wataalamu sasa mambo haya. Mambo ya skuli hayo.
Sasa huko mbele ya safari tunajenga Tanzanian University of Physical Education.
Tukifanya hivyo mapema tu.
Yaani tusiwe na haraka. Baada ya miaka kama 5 au 6 sisi tutakuwa katika, yani tunavichukua hivi vikombe kama anavyochukua National Al Ahly, anaitwa Nadi Al Ahly. Maana ubingwa wa Afrika ameshauchoka sasa.
Yaani muda wote akiutaka yeye.
Anauchukua.
Sawa, mimi nikushukuru sana mzee wangu.
Asante sana.
Sawa. Sasa mimi hapa nimalizane na Peter Passion.
Umesikia madini?
Nimekuwa napata madini bwana.
Umesikia madini?
Bwana mkonge kabisa.
Mkongwe huyo. Na hicho alichokizungumza Kaduguda ni kwa akili ya kawaida huwezi kukifikiria kama ni kitu sahihi. Yaani unaweza kuona kama sport science tena kwenye wanafunzi, kama mtu hana hobi ya mpira, kama mtu hana hobi ya michezo.
Mwenyewe alikuwa ananifikirisha kweli kweli.
Lakini kwenye uhalisia ukiangalia kwenye viongozi wetu ambao wanaongoza mipira, wengi wana fedha lakini hawana maarifa ya mpira. Si unanielewa? Yaani wengi wana hela lakini akili ya mpira hawana.
Hawana.
Yaani pale kwenye mpira kichwa peka ni biashara. Lakini sasa vipi ukiwa na biashara afu na elimu yake?
Yaani umepeleka una biashara, una hela zako. Alafu kile unaenda kuwekeza pale una elimu nacho, unafikiri kuna mtu atakupiga. So pale 10%
Hawezi.
Bwana Peter amenielewa sana.
zitaisha.
Yaani vibaya sana.
Peter amekuelewa vizuri.
Yaani Watanzania ni wagumu kuelewa. Lakini sikutegemea kama Peter angenielewa namna hii.
Sasa huyu hii Kigoma Kigoma hizi Kigoma Kigoma zina vitu vingi.
Kwa sababu brother, unakaona kale ka Hungary. Ulaya ina nchi 26.
Ndio.
Katikati ya Ulaya iko nchi inaitwa Hungary. Pale Hungary ina nchi ndogo sana, ina population ya watu 10,000.
Nchi ndogo sana hiyo. 10,000.
10,000. Lakini kwenye Olympic mara kadhaa, Olympic nyingi inakuwa ya kwanza duniani kwa kuchukua gold medal. Ni wadogo, wana kitu kinaitwa Hungarian University of Physical Education.
Wameinvest huko.
Wameinvest huko, ambayo mimi nimepata bahati ya kusoma pale.
Okay. Sasa tuna mtu kama wewe, kwa nini hatukutumii?
Kusoma ni jambo jingine na kutumika ni swala jingine.
Lakini tuna haki kama Watanzania kukutumia kwa sababu una kitu special.
Tuna allergy na watu wanaojua. Kama vile kuna mtu ana allergy na nyama. Akila nyama mwili wote unawasha.
Kwa sisi Watanzania tuna allergy kuwatumia watu kama nyinyi.
Yes.
Na ndio maana tunakuwa na viongozi, Na ndio maana tunakuwa na viongozi ambao hawana kile ambacho wanakisema Peter.
Na kuna ushahidi mwingi.